Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika hapa kwa pamoja kushuhudia ndege ya shirika la ndege la Air France, ndege ya aina ya Boeing 787-9 ambayo kwa mara ya kwanza toka kuanzishwa kwa shirika hili imetua katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ujio wa ndege hii ni matunda ya juhudi za dhati zilizofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kujenga na kuimarisha uchumi wa nchi yetu, hususan katika sekta ya usafiri wa anga. Mtakumbuka kwamba mwezi Februari mwaka jana Mheshimiwa Rais alifanya ziara ya kikazi nchini Ufaransa na leo hii tunaona matunda ya safari ya Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nchi yetu na nchi ya Ufaransa inayo mahusiano mazuri ya kibiashara, kirafiki na diplomasia. Aidha, ifahamike kuwa Ufaransa ni soko muhimu la utalii kwa Tanzania, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa mnamo mwaka 2022 zaidi ya raia 100,000 wa Ufaransa walitembelea Tanzania, hasa na kulenga zaidi Zanzibar.
Naitwa Balozi Fatma Mohamed Rajab. Mimi ni naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo leo hii niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wetu, Mheshimiwa Stergomena Tax, Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambapo tuko katika tukio adhimu hili la leo la kuikaribisha rasmi Air France KLM ambayo itakuwa inakuja inafanya safari zake sasa hivi moja kwa moja kutoka Paris kuja Dar es Salaam. Na tukumbuke kwamba hii sasa ni ndege ya pili ya Air France. Mwishoni mwa mwaka 2021 tayari Air France ilianza kuja Zanzibar kwa kuleta watalii, na sasa inakaribishwa rasmi kuanza safari zake za moja kwa moja kutoka Paris kuja Dar es Salaam. Kwa kweli hili ni tukio adhimu kwa sababu limeweza sasa kuongeza chachu ya kuleta watalii wengi kutoka France, lakini pia kutoka Europe kuja Tanzania. Na tukumbuke kwamba haya yote ni kutokana na ile filamu maarufu ya Royal Tour, ambapo ni juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kufanya ile Royal Tour film, na imesababisha sasa hivi kuleta watalii wengi kumiminika Tanzania kwa wingi. Na kama mnavyojua sasa hivi huu ndio msimu wa kuja watalii wengi. Kwa hiyo huu ni wakati mwafaka kwa Air France kuanzisha safari zake za moja kwa moja kutoka Paris kuja Dar es Salaam. Na tunawakaribisha rasmi na tunaamini kwamba itakuza mashirikiano baina ya Tanzania na Ufaransa ya kibiashara, sio utalii tu, lakini ya kibiashara na pia na kiutamaduni.
Naitwa Agnes Rwegasira, natokea Vera International Travel and Tours Dar es Salaam. Tuna ofisi zetu sisi hapa Dar es Salaam na nyingine Dodoma na Mtwara. Kwa leo tumejumuika hapa na KLM Air France. Actually, I should start with Air France KLM katika uzinduzi wa kuzindua hii ndege yao ambayo itakayokuwa inafanya safari siku tatu kwa wiki hapa Tanzania. Itakuwa inakuja siku za Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Wametuletea chombo kilicho kizuri sana, ni ndege yao mpya ambayo ina kila kitu kilichoboreshwa, kwa sababu wamekuta kwamba tangu baada ya COVID tumeona ongezeko la watalii, ongezeko la wateja hasa katika nchi yetu. Kwa hiyo wameamua kuongeza safari wakishirikiana na KLM ambayo watu wengi wameizoea, sasa na wenyewe pia wameanza safari zao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano wao mkubwa, na sisi kama travel agents tumekubali kuwapa sapoti iliyo kubwa, na sapoti hiyo tutakuwa tunajaribu kuwauza tuwezavyo.
My name is Alexander van der Wind. I've been here now in Tanzania, the beautiful country of Tanzania, for 5 years as Air France KLM country manager. And of course, very grateful, very happy, very excited to welcome tonight the first flight from Air France into Dar es Salaam, in combination with Zanzibar, which we opened a year and a half ago to absolute great results. Like I mentioned earlier, France is the biggest incoming country into Zanzibar.
And based on the bookings we see in the system for the next few weeks and months, it's going to be very successful out of Dar es Salaam as well. Currently, 3 flights a week on Monday, Wednesday and Saturday, leaving Dar at 23:50, 10 minutes before midnight, and arriving in Paris the following day at 5 minutes past 8 in the morning. And then we offer hundreds of connections to anywhere in the world where passengers might want to go. But it's also an opportunity, it's not only incoming people, tourists or business people, but also a great opportunity for the businesses in Tanzania to further expand and to travel anywhere in the world. It can be on Air France via Paris Charles de Gaulle or on KLM via Amsterdam. So we offer our passengers more choice and more seats and more opportunities to travel for whatever reason, whether it's leisure or business. Like I said earlier, KLM operating 54 years in this beautiful country, so we have a long lasting history and great cooperation with the government. And now with introducing Air France in Zanzibar a year and a half ago and tonight in Dar, we look forward to many more years of really close partnership between Air France, KLM and Tanzania.